Sauti yaita, uliyechoka uje kwa Yesu. Leta mizigo yako, Mwokozi Yesu ataibeba. Sikia sauti yaita, uliyechoka uje kwa Yesu. Leta mizigo yako, Mwokozi Yesu ataibeba. Mwokozi akuita, fungua moyo, Yesu anene nawe. Tua mizigo yako, Mwokozi Yesu ataibeba. Mwokozi akuita, fungua moyo, Yesu anene nawe. Tua mizigo yako, Mwokozi Yesu ataibeba. Nira ya Yesu ni laini, sauti yake ni ya upole. Kata shauri sasa, anakungoja usiogope. Nira ya Yesu ni laini, sauti yake ni ya upole. Kata shauri sasa, anakungoja usiogope. Mwokozi akuita, fungua moyo, Yesu anene nawe. Tupa mizigo yako, Mwokozi Yesu ataibeba. Mwokozi akuita, fungua moyo, Yesu anene nawe. Tua mizigo yako, Mwokozi Yesu ataibeba. Usiseme ngoja kidogo, kwa sababu hujui ya kesho. Piga hatua mbele, anakungoja usiogope. Usiseme ngoja kidogo, kwa sababu hujui ya kesho. Piga hatua mbele, anakungoja usiogope. Mwokozi akuita, fungua moyo, Yesu anene nawe. Tua mizigo yako, Mwokozi Yesu ataibeba. Mwokozi akuita, fungua moyo, Yesu anene nawe. Tua mizigo yako, Mwokozi Yesu ataibeba. Mwokozi akuita, fungua moyo, Yesu anene nawe. Tua mizigo yako, Mwokozi Yesu ataibeba. Mwokozi akuita, fungua moyo, Yesu anene nawe. Tua mizigo yako, Mwokozi Yesu ataibeba.
Tusimame.
Sifu Mungu wa
Na tuombe. Lihimidiwe jina lako mtakatifu. Hatuna budi kuja mbele ya uso wako sana wakati huu tukirudishia sifa na shukrani kwa wema wako na fadhili zako za milele. Umetupea wiki mzima, ukaona ni vyema tupatane hapa siku ya leo kwa ajili ya kulitukuza na kulihimidi jina lako. Kawe pamoja nasi, katuongoze, katulinde, katuhifadhi. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Siku ya leo ni siku ya Sabbath School. Ningeomba kiongozi wa Sabbath School na viongozi wengine wanaosaidiana naye wasimame. Kiongozi wa Sabbath School na viongozi wanaosaidiana na yeye wasimame. Wengine naona bado hawajasimama. Si hata walimu wa lesson ni viongozi wa Sabbath School. Walimu wa watoto si ni viongozi wa Sabbath School. Bwana asifiwe. Hebu tusalimie washiriki. Amen. Tukae. Kwa ajili ya Sabbath School naomba Elder in Church asimame atusalimie. Leo ni siku ambayo tunazungumzia kuhusu Sabbath School. Sijui niko na maswali kama mawili matatu ningependa kuuliza ndio tuanze mahubiri. Na niko na zawadi hapa kidogo. Sabbath School ni nini? Ama Sabbath School ilibuniwa kwa ajili gani? Lengo lake ilikuwa nini? Hakuna mtu akona jibu. Bwana asifiwe. Sabbath School lengo yake ilikuwa ni nini?
Bwana Yesu asifiwe. Sabbath School lengo lake ilikuwa iweze kuleta watu pamoja kwa wakati wa kuabudu. Sababu kitu ya kwanza, hii ni jambo ambalo linafanya dunia nzima tuweze kuwa katika kitu moja, kwa sababu kama ni sermon, unajua yule mwenye ako nchi nyingine ama mahali tofauti, sermon atahubiri tofauti na yenye wewe utahubiri. Lakini Sabbath School tunaunganika pamoja kwa shughuli moja dunia nzima. Mungu azidi kuwabariki.
Bado. Mwingine? Spora.
Happy Sabbath.
Happy day.
Kulingana na vile mimi naelewa, Sabbath School ni njia ya kufikia watu wote katika kanisa, church members na Sabbath School members, katika hali yao kwa makundi madogo madogo, ili kuweza kuwalea au kuwakuza spiritually na kukutana kuelewa zaidi mahitaji ya kila mmoja wakiwa katika makundi madogo madogo.
Amen. Bwana asifiwe. Ndio hiyo ndio Sabbath School, ndio ilikuwa lengo la Sabbath School. Patie. Ndio Ilikuwa lengo ya Sabbath School ni ya kwamba watu wakutane vikundi vikundi, wahimizane na wafundishane. Ndio watu waweze kufundishwa na kujua Biblia na kukariri Biblia. Ndio tunakuwa na vikundi vya lesson, watu wazima na watu na watoto. Swali lingine ni hili. Lesson ya kwanza ama Sabbath School ya kwanza ilianza lini? Bwana asifiwe. Lesson ya kwanza ama wakati Sabbath School ya kwanza ilipoanza, ilianza mwaka gani? Hatuna jibu. Nani anaweza jaribu? Asante. Lesson ya kwanza ilianza kufundishwa mwaka wa 1853. Aya, swali lingine. Nani aliandika lesson ya kwanza? Bwana asifiwe. Nani aliandika lesson ya kwanza? Asante. James White ndiye aliandika lesson ya kwanza. James White ndiye aliandika lesson ya kwanza na ilikuwa ya watu wazima peke yake. Lesson ya pili yenye iliandikwa ambayo ilikuwa ya pili kuna ya watoto, ilikuwa class moja ya watoto na ya watu wazima, iliandikwa mwaka gani? Bwana asifiwe. Iliandikwa mwaka gani? Ndiye alikuwa mtu wa pili kuandika lesson. Hakuna mtu hata anataka kujaribu. Hata walimu wa lesson na wa watoto. Iliandikwa mwaka gani? Bwana asifiwe. Hiyo inaonekana hakuna mtu anajaribu. Wacha niweke rahisi. Iliandikwa 1854. Ni mji gani hiyo grupu ilipokutanika? Ilikuwa katika mji gani? Bwana asifiwe. Ilikuwa katika mji wa Michigan, New York. Kwa hivyo zawadi yangu mbili imebaki. Hiyo tutaongea saa 8. Bwana asifiwe. Ni vyema tuwe tunasoma vitabu. Na wakati mwingine wakati tunapofundishwa kuhusu idara, nafikiria ni mambo ambayo yanayogusiwa kwa idara kama idara ya Sabbath School. Tunapoenda kuangalia masomo yetu ya siku ya leo, kwanza nashukuru mwalimu wa watoto alifundisha, ni kama mafundisho yangu yameisha. Hata tungeomba na tuende lunch.
Ingekuwa sawa. Alifundisha kuhusu mwana mpotevu ambaye alienda akatawanya mali yake yote, baadaye akarudi kwa nani? Kwa baba yake, akaomba msamaha na baba akafanya nini? Akamkubalia. Waimbaji ambao ni kwaya wameimba wakisema sikia sauti inafanya nini? Bwana asifiwe. Wanasema sikia sauti inafanya nini? Inaita. Kwa hivyo tunaposikia sauti ya Mungu inapotuita ni tuje kwake. Inatuita tuje kwake, turejee kwake. Hebu na tuombe. Muumbaji mfalme, toya tena mbele ya uso wako sana wakati tujikabidhi mikononi mwako. Tazama Baba, ninapoenda kunena na wana wako, kanitumia kama chombo, ninene yale yatokayo kwako, yale yatakayowafaa wana wako kwa ajili ya ufalme wako ujao. Baba, naomba ukatupe usikivu mwema, ukatupe masikio ya kimwili na ya kiroho, tusikie yale yatakayotuongoza kwa ufalme wako ujao. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Tutaenda kusoma katika kitabu cha Biblia. Elimu yetu inasema wale wako na kutubu na ungamo la dhambi. Kutubu na kuungama dhambi. Mwanadamu ni mtu ambaye ni wa kukosa kila wakati. Ni mtu wa kuingia katika majaribu. Unaweza ingia majaribu kwa njia tofauti. Unaweza ingia kwa dhambi kwa njia tofauti tofauti, ukijua na kutokujua, kwa kuangalia na kwa kutenda, na hata kwa mafikira. Lakini Mungu anatuambia, anatuita kwake tuje tufanye nini? Tutubu. Msomaji utasomea kitabu cha Hosea. Hosea ni 6 mstari wa kwanza.
Hosea ni 1 mstari wake na 6 mstari wake wa kwanza. Si ndio?
Ya Hosea ni 6 mstari wa kwanza.
Inasema, njooni tumrudie Bwana, maana yeye amerarua na yeye atatuponya. Yeye amepika na yeye atatufunga jeraha zetu.
Asante, hebu rudia tena. Inasema,
Inasema, njooni tumrudie Bwana, maana yeye amerarua na yeye atatuponya. Yeye amepiga na yeye atatufunga jeraha zetu.
asante. Mwandishi wa kitabu ambaye ni kitabu ya Hosea anasema ya kwamba njooni tumrudie Bwana, yeye amerarua, yeye atafanya nini? Atatuponya. Wakati Biblia inapotuambia kwamba njoo, Mungu anapotuita njoo tumrudie, ni kweli Mungu ameangalia na akaona mahali tumefanya nini? Tumeenda kinyume na mapenzi yake. Ndipo anasema ya kwamba njooni tumrudie Bwana, yeye amerarua na yeye atafanya nini? Ataponya. Mahali ambapo tumeenda kando, mahali ambapo tumeenda tofauti na mapenzi yake, Mwenyezi Mungu anatuita tuje kwake. Anatuita tutoke kwa zile dhambi ambazo tumesitenda. Tutakapotoka katika zile dhambi tukuje kwake, tunyenyekee. Ni kweli tutapona ama tutapata msamaha wa dhambi. Mungu anapotuita tuje kwake, sioni kama ama sioni kana kwamba kuna kitu ambacho mwanadamu anaitishwa ndio aende kwa Mungu. Mungu anakuita jinsi ulivyo, utubu mbele yake.
Mungu anakuita jinsi ulivyo urejee mahali ambapo ulikuwa umetanga nje, umefanya dhambi, uje kwake uombe msamaha, naye atafanya nini? Atakusamehe. Mungu anapotuita kwake, sio kama vile ambavyo unapoenda kufanya kazi ama unapoenda kuomba kazi unafanya interview. Kile Mungu anataka kwako peke yake ni unyenyekee na utubu na urudi mahali ulipokuwa umetoka, umetenga mbali na mapenzi yake, uweze kurudi. Ndipo anasema ya kwamba njooni kwangu, anasema nimerarua na nitafanya nini? Nitaponya. Mwenyezi Mungu ndiye anayeponya. Mwenyezi Mungu ndiye anayeponya dhambi. Kwa hivyo hakuna mahali pengine tunafaa tukimbilie ama tuenende wakati ambapo tuko katika nini? Katika dhambi. Mbali ni kwa nani? Ni kwa Mwenyezi Mungu. Wengine tuko hapa ama sisi vyenye tuko tunauliza, je, unaweza kuwa unakaa lakini unaona ya kwamba hakuna dhambi umefanya. Lakini dhambi tunafanya kwa njia tofauti tofauti. Tunafanya dhambi kwa njia zile ambazo njia mingi zile hatujui. Hebu tupate mahali pa kusoma katika kitabu cha Marko 2:17. Yesu anasema nini? Anatuhitaji, anatuita tuje kwake tuweze kupata msamaha wa dhambi, atatusamehe.
Marko ni 2:17 yasema, Yesu aliposikia alipowaambia wenye afya hawahitaji tabibu, bali walio hawawezi. Sikuja kuwaita wenye haki, bali wenye dhambi.
Asante. Yesu anasema ya kwamba mwenye anahitaji tabibu ni mtu ambaye ni mgonjwa. Na ni kweli unapoenda hospitali wale watu wako pale wameenda kutafuta madaktari, si ni wagonjwa? Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wenye wako hospitalini ni wagonjwa ambao wanahitaji daktari ndio waweze kupata matibabu waponye. Hakuna mtu ambaye ako na afya nzuri unaweza mkuta akienda kwa daktari. Ni wale watu ambao ni wagonjwa, na sisi ni wagonjwa wa dhambi. Tunahitaji tabibu ambaye ni Yesu Kristo aweze kutuokoa, aweze kutuponya. Dhambi, Yesu anapotuita anasema mgonjwa ndiye anahitaji daktari, na sisi tunahitaji daktari. Kweli kuna siku daktari anakuja kwako akuja akupea dawa. Si wewe kusikia mgonjwa ndio unaenda kwake. Bwana asifiwe. Mgonjwa ndiye anayeenda kutafuta nani? Daktari. Na sisi ambao tuko hapa ambao ni wagonjwa wa dhambi ndio tunaofaa kwenda kumtafuta nani? Yesu, ndio tuweze kupata kupona. Tunapoenda kutafuta Yesu, tunaona ya kwamba kuna kitu niliangalia nikaona ya kwamba sisi ambao tuko hapa siku ya leo ama tuko hapa leo, shetani ametufunga na njia tofauti na hatuelewi. Ametufunga kwa dhambi kwa njia mingi na hatujui kweli tumefungwa ama tuko wapi. Tunaona tuko sawa lakini tumefungwa. Ukiangalia jinsi tulivyo saa hii hapa kanisani na jinsi tulivyokuwa asubuhi wakati Sabbath School ilivyokuwa inaanza, tulikuwa hivi kweli? Bwana asifiwe. Tulikuwa hivi wakati tulipokuwa wakati wa Sabbath School? Hapana, si ni kweli? Hatukuwa tumefika watu 10.
Wakati Sabbath School ilipoanza asubuhi saa 2:35 wakati wa devotion, nafikiri hawakuwa wamefika watu 10. Si ni kweli? Shetani anatufunga tusijue yale ambayo Mungu ameyaandaa tuyajue kwa hiyo siku. Anatuonyesha ya kwamba tusiamke mapema tuweze kuhudhuria kipindi ya asubuhi, tuweze kuhudhuria kipindi ya Sabbath School, tuweze tusikie devotion, Sabbath School na lesson. Anakuambia kwamba haina haja, enda tu utasikia nini? Sermon. Na ukisikia sermon ufanye nini? Bwana asifiwe. Uchukue mbagi yako mpaka nyumba. Unasahau ya kwamba Sabato inapoanzia asubuhi, inaanzia asubuhi mpaka jioni. Si ni kweli? Bwana asifiwe. Zinaanzia asubuhi mpaka jioni. Lakini anakuambia hapana, itawezekana. Lala lala kidogo. Enda saa 4 ama saa 5 usikie matangazo, usikie sermoni. Sermoni ikiisha, chukua bagi yako mpaka nyumbani. Hiyo kipindi kingine yote ya saa 8 haina haja kwako. Swali lingine kuna swali nauliza ni hivi. Wale watu ambao tuko hapa wenye tumeajiriwa kazi, tunaendanga kazi saa ngapi? Bwana asifiwe. Tunaenda kazi saa ngapi? Saa 2 uko wapi? Uko kazini. Hata unaingia kabla ya manager ama mwenye kazi kufanya nini? Unasimama kwa mlango ndiye akija akukute hapo asikute huko. Mbona inakuwa ngumu kuamka hiyo saa 2 ukuja katika kanisa la Mungu? Unafanya nini? Wakati unapoamka saa 12 ama saa 11, ndio saa 2 ikukute ukiwa wapi? Kazini pale, maana unafaa uripoti saa 2. Ama kuna hata wengine wanaripoti saa 1. Kuna kazi inafunguliwa saa 2 mpaka saa 1. Unaamuka sababu unaogopa ufanye nini? Uvutwe kazi. Si ni kweli? Si unaogopa ndio maana unaogopa uvutwe kazi. Usipofika mapema, si utavutwa kazi? Na mbona inakuwa kwa Mungu hatuwezi fika mapema tusikie neno la Mungu ambalo linatuandaa kwa ajili ya uzima wa milele. Tupate kile ambacho Mungu ametuandalia, kile ambacho kinatuleta karibu na nani? Na Mwenyezi Mungu, ile inayotuleta karibu na Mungu, na tujue jinsi ambavyo tutakavyoingia katika ule mji mtakatifu ambao alienda kutuandalia. Maana alisema naenda kuandalia makao, kisha nitafanya nini? Bwana asifiwe. Nitakuja niwachukue. Lakini hiyo masaa inatushi. Na unapoingia saa 2 kazi, unatoka saa ngapi? Bwana asifiwe. Unatoka saa ngapi? Saa 11. Kwa nini uingie kanisani saa 4 utoke saa 7? Ama kwa Mungu maana hakuna kazi utafutwa. Bwana asifiwe. Kwa Mungu hauna wasiwasi maana hautavutwa nini? Hautavutwa kazi. Lakini ni wapi umeahidiwa uzima wa milele? Ni kwa kazi ama ni kwa Mungu? Bwana asifiwe. Yule Mungu ambaye amekupa nguvu ya kuamka saa 10 ndio uwae kazi saa 2, ukae kazi kutoka saa 2 mpaka saa 11. Yeye unataka kusema ya kwamba ndiye amekunyima nguvu ya kuamka asubuhi siku ya Sabato ufike hapa mapema na uvumilie mpaka jioni wakati Sabato inaisha. Vile unavyovumilia kwa kazi mpaka kazi inaisha, mnaambiwa muende nyumbani. Hebu na tucheji tuone ya kwamba shetani ndiye anayetufunga, anayetugeuza, anayetuonyesha ya kwamba kwenda kwa Mungu masaa inayohitajika haina maana. Na hata ukienda usikie hii, utoke uende shughuli zingine, iko sawa. Lakini Mungu hataki hivyo. Wale ambao kando na wale wameajiriwa, wale ambao tumejiajiri wenyewe, unafunguanga kazi yako saa ngapi? Bwana asifiwe. Tunafunguanga saa ngapi?
Mapema ndio uwahi nini? Customer. Na unafunga saa ngapi? Unafunga usiku 6. Mbona ufungi kazi za uendi uamuke uende ufungue kazi yako saa 5. Saa 7 ikifika ufunge uende nyumbani. Unaogopa nini? Unaogopa hasara, si ndio? Na mbona uogopi hasara ya uzima wa milele? Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunapokuwa ama tunapoendelea kufanya, tunapokuwa katika kazi ya Mungu, tunapokuwa kwa kazi zetu zile ambazo Mungu ametupea, hebu na Mungu wakati anapotuambia ni siku yake, tuitilie maanani jinsi ambavyo tunakuwa straight kwa kazi zetu. Unaogopa kwenda masaa imeisha kazini ndio usivutwe kazi. Huwezi toka kama masaa haijaisha. Maana ukitoka masaa kama imeisha utafutwa nini? Unaogopa kufunga kazi yako mapema sababu unaogopa hasara. Unaamuka saa 12 ufungue kazi ndio upate faida ama uwai customer wao, customers kuja kuko. Lakini kwa Mungu mbona inakuwa tofauti? Hebu tujiulize. Unapomaliza lesson naenda unasubiri unasema acha niende saa 5 nitawai nini? Sermon. Nikimaliza sermon ndio mimi huyo tena mpaka wapi? Maana pale kwa geti hakuna mtu akuzuia usiende. Lakini kwa kazi ukienda utaulizwa unaenda wapi? Ndio maana Mungu ametupea uhuru wa kuamua yale ambayo yanayofaa tufanye. Uamuzi umepewa wewe. Uamue kama ni Mungu unayemtumikia. Kweli wacha nimtumikie Mungu. Kama nimeenda kanisani, hebu niende mapema vile inavyostahili. Wengi wetu tumepewa hata kwa saba siku ya asubuhi na hatuwezi fika. Unapewa kuongoza saba siku ya asubuhi, unakubali, lakini hauwezi fika. Utakuja ukute imepewa mwingine yule ambaye alifika akiwa kwanza, maana ulifanya nini? Hata taji itakuwa hivyo wakati tutakapoenda kupewa taji. Maana unaona ni kuamka ni ngumu. Lakini kazini ukiambiwa kesho saa 12 huwa hapa ndio unafungulia wengine, unaweka alamu ya saa ngapi? Kulingana na mahali unatoka, si ni kweli? Utaweka alamu ya saa 10, kuna wenye ataweka ya saa 9, ndio hiyo masaa ishiize, hiyo masaa isikupite kama hujafika wapi? Kazini. Vile tunavyokuwa straight kwa kazi zetu, ndivyo tunapaswa tuwe straight kwa kazi ya Mwenyezi Mungu. Tunaenda kusoma katika kitabu cha Wakorintho wa pili. Tusome katika kitabu cha Wakorintho wa pili ni 7 mstari wa 10.
Korintho wa pili 7 mstari wake ni wa 10, neno la Bwana inasema, maana huzuni iliyokuwa jinsi ya Mungu hufanya toba liletalo wokovu lisilo na majuto, bali huzuni ya dunia hufanya majuto,
Asante.
mauti. Pole.
Mwandishi wa kitabu cha Wakorintho ambaye anasema ya kwamba huzuni iliyo ya Mungu inaleta nini? Bwana asifiwe. Huzuni iliyo ya Mungu inaleta nini? Toba. Huzuni ya Mungu ni huzuni ina gani? Ni huzuni gani ambaye inakuwa ya Mungu na huzuni gani ambaye ni ya dunia ambayo inaleta mauti? Tukiwa katika ulimwengu tunaweza huzunika sana kwa yale ambayo yanayoendelea katika dunia. Lakini hakuna, ni ngumu sana ukute mtu amehuzunika kwa zile dhambi ambazo watu wanazozitenda, kwa yale maasi ambayo watu wanayoyatenda kwa kumsahau Mwenyezi Mungu. Mbali utaona mwanadamu mwenzako anatenda dhambi, kuliko usunike na umuombe Mwenyezi Mungu amsaidie, kuliko uende umwambie amrudie Mungu. Nitaamuka nianze kuambia Muguti fulani amefanya hivi, fulani amefanya hivi.
Yaani inakuwa ni furaha kwako. Hauna muda ule unafaa kweli, huyu ni mwanadamu mwenzangu amefanya dhambi, unahusunika na hiyo dhambi amefanya, kuliko iwe ni kitu ambayo inayokuuma, ni furaha kwako kwa kwenda kusema. Ukiangalia kuna mtu ambaye alihusunika sana na dhambi ambayo iliyokuwa inatendeka. Ukienda katika kitabu cha Genesis utakuta mtu ambaye alikuwa anaitwa nani? Lot. Ni Genesis 19 utasoma. Wakati alipoangalia ile kazi iliyokuwa inaendelea pale Sodoma, maasi ambayo alikuwa yanaendelea pale, vile wanadamu wameasi Mungu, vile inakuwa ya kwamba kila wazo ambalo mwanadamu analoliwasa ni dhambi peke yake. Utakuta Loti alitoka nyumbani kwake, anakaa nje. Mahali malaika wakati walipokuwa wanakuja kuangamiza Sodoma na Gomora walifanya nini? Walimpata. Alikuwa amehusunika, yani anashindwa hata kukaa nyumbani kwake kwa sababu ya dhambi zinazoendelea katika nini? Sodoma. Je, na sisi kwetu tunapokuwa katika ulimwengu, tunapoendelea katika hii dunia ambaye Mwenyezi Mungu ametupea, ametuweka hai, ametupa afya nzuri, tunao muda wa kuhusunika ama kwenda kuomba Mungu aondoe yale maovu ambayo yanayoendelea, ama kuketi hata siku moja uketi upige magoti kwako nyumbani uombe Mwenyezi Mungu asile dhambi ambazo wanadamu wanazozitenda. Maana tuko tunasiona na tunasijua. Kila siku unasikia ni mauaji. Wale wanaangalianga news ama kusikiliza, sio kama siku hizi kuna siku hata moja inapita bila kusikia mauaji yale ambayo yanayotendeka katika dunia. Wanadamu wamegeuka kuwa wanyama, jinsi ambavyo walivyokuwa wakati wa Loti katika Sodoma na Gomora. Ndipo unapoona ya kwamba mtumishi wa Mungu Lot anatoka nje, anakosa usingizi, anakosa starehe ya kukaa na watu wa nyumbani kwake, anatoka nje kuhusunika na kumlilia Mungu sababu ya zile dhambi ambazo Mungu amefanya. Zile dhambi ambazo wanadamu wamefanya, anaenda kumlilia Mungu. Na sisi ambao tuko ndio tunaona, tunasema ya kwamba hebu na sisi chukua muda hata kama ni 10 minutes ama 5 minutes kwa siku, ulilie Mungu aweze kusaidia wale wanadamu ambao wameenda kinyume na mapenzi ya Mungu, aweze kufanya nini? Kumrudia Mungu. Mungu aweze kuwagusa wamrudie. Uombee, chukua nafasi waombee, sio uchukue nafasi kwenda kuwafanya nini? Kuwasema, ama nafasi ya kwenda kuongea yale yanayoendelea. Chukua nafasi, enda kwa Mungu, omba Mwenyezi Mungu hao watu wawaguse, wageuke. Tulikuwa tunasoma lesson hapa tukaona kuna wakati ilifika hata Musa analilia Mungu sababu ya dhambi ambazo wana wa Israeli walikuwa na wanasitenda. Anahusunika, anamulilia Mungu. Kama ni wengi wetu siku ya leo ukiambiwa wacha watu wamalizwe ubaki peke yako, utafurahi sana. Maana utaachiwa dunia. Si ni kweli? Lakini sio ilivyo, ama sio hivyo kwa Mungu. Mungu anataka tuwe ni watu ambao ni wa maombi. Tunaomba mahali ambapo tumekosa, tunamrudia Mungu. Tunaomba kwa ajili hata ya wenzetu ambao wameingia katika dhambi, Mungu awageuze waweze kumrudia. Kitabu cha Matendo ni 3 mstari wa 19.
Matendo 3:16 inasema
19.
19.
Yeah.
Haya, neno la Bwana linasema, tubuni basi mrejee ili dhambi zenyu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwa Bwana.
Asante. Neno la Mungu linasema tubuni basi mrejee. Mungu anatuita tutubu na tuweze kufanya nini? Kurejea kwake. Mahali pale tumeenda kinyume na mapenzi yake, anatuambia tubuni mfanye nini? Mrejee. Endelea kusoma.
20 inasema apate kumtuma Kristo Yesu mliyempasa kupokewa mbinguni, hata sije zamani za.
Hapana, rudia 20.
20 nasema apate kumtuma Kristo Yesu aliyewekwa tangu zamani.
Asante. Tunapotubu na kurejea, atamtuma Yesu Kristo ambaye aliwekwa tangu zamani, tangu kuanguka kwa mwanadamu katika dhambi. Yesu alikuwa ndiye Yesu alikuja akafa pale msalabani kwa ajili ya dhambi ambazo wanadamu walitenda, na akatufundisha njia ambayo tunayofaa tuwe, jinsi ambavyo tunavyofaa tukae katika ulimwengu. Akatufia sisi ambao ni wenye dhambi, akawa ni mpatanishi kati yetu na nani? Na Mungu, kuleta ule utukufu ambao ulikuwa umepotea kati ya mwanadamu na Mungu. Kile kitu ambacho kilikuwa kimetutenga sisi ambao ni wanadamu na Mungu, Yesu Kristo akakuja akiwa nini? Mpatanishi. Ndipo tunaambiwa tunapotubu na tumrudie Mungu na turejee. Yesu ako ambaye atatupatanisha. Yesu ako ambaye anatuombea kila siku mbele za Mungu. Wakati ambapo tunapofanya dhambi, shetani anakuwa ni mstaki mkuu wa kwenda kutustaki pale mbele ya Mungu. Unapofanya dhambi na unatubu, lakini Yesu ako pale akituombea na akisema ya kwamba kweli walitenda dhambi, lakini waliomba msamaha, walisamehewa kwa ajili ya damu yangu iliyomwagika wapi? Pale msalabani. Mbona tufanye dhambi na tukae na zile dhambi tunasibeba? Tunabeba mzigo wa dhambi ambaye kuna mwenye yako wa kutupumzisha katika hiyo nini? Huo mzigo. Si ni vyema tumkabidhi huo mzigo atubebe? Bwana asifiwe. Tumkabidhi huo mzigo aweze kufanya nini? Kutubebea. Tusikae kama watu ambao, kuna mtu mmoja ambaye alipewa mama moja, alipatana na mtu akiwa na gari, alikuwa amebeba mzigo wa kuni kwa mgongo. Huyo mtu akamwambia kuja nikufanye nini? Nikusaidia, akamfungulia gari. Ule mama aliingia na gari na mzigo iko wapi? Kuliko atoe mzigo wake kwa gari abebe, bado ako na ile mzigo kwa mgongo. Sisi tusiwe hivyo. Tukabidhi mizigo yetu yote kwa Yesu. Turudi mahali ambapo tumeona tumetenda dhambi. Na ni kweli tusijidanganye tuseme hatuna nini? Hatuna dhambi. Dhambi tunaye. Kile kilicho cha maana ni ya kwamba ni tumrudie Mungu, tutubu kwake, aweze kurejea, turejee kwake. Kitabu cha 1 John 2:16
Inasema, maana kila kilichomo duniani, yaani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia.
nasema, asanti. Tunaambia ya kwamba maana kile kilichomo duniani, yaani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vinatokana na nini? Na dunia.
Na dunia.
Kuna vitu ambavyo mtumishi wa Mungu amezungumzia hapa. Tamaa ambayo ndiyo inayofanya wanadamu waingie katika dhambi. Ndiyo inayotufanya unapotamani ndio unasikia umeingia katika nini? Katika dhambi. Macho ya kiburi. Tamaa ya macho na nini? Na kiburi cha uzima. Bwana asifiwe.
Amen.
Kama kuna kitu mbaya inaweza fanya mwanadamu aanguke katika dhambi ni kiburi. Wakati ambapo mwanadamu anapoingiwa na kiburi, wakati ambapo umefika mahali unajiona wewe mwenyewe, unasahau ya kwamba ni Mungu amekufikisha hapo. Unasahau ya kwamba unachokijua ni Mungu amekupea, unataka kujionyesha wewe mwenyewe. Hiyo ndiyo inaitwa kiburi. Wakati unapojawa na kiburi, ndio mwanadamu anapojawa na kiburi ndio inayetangulia kufanya nini? Kuanguka kwa mwanadamu. Duniani watu wako na kiburi tofauti tofauti. Kuna mwenye ako na kiburi ya jinsi alivyo. Kuna mwenye ako na kiburi ya pesa ile ako naye. Kuna mwenye ako na kiburi hata ya kujua maandiko, anajua anaona mimi ndio nimejua zaidi ya wengine. Hicho hakitokani na Mungu. Mbali yale yote tuliyo nayo, yale yote tunayoyajua, inafaa tumshukuru nani? Mwenyezi Mungu, maana ndiye mwenye kutupea. Ndiye mwenye kupea hiyo akili ulio nayo ya kujua hayo maandiko. Ndiye mwenye amekupea mwili ulio nao, afya ulio naye. Tumshukuru Mungu kwa yale ambayo ametupea. Ukiangalia kiburi katika Isaya 14:12, ndiye iliyemfanya Lucifer akatolewa wapi? Mbinguni. Alijawa na kiburi, akaona ile cheo aliyokuwa amepewa haifai, akataka kujiinua juu zaidi kuliko nani? Kuliko Mungu, kuliko Yesu na kuliko Mungu. Ndiyo maana unaona vita ikatokea pale mbinguni, Shetani akaangushwa, akatolewa mbinguni, hata ile cheo aliyokuwa naye pale mbinguni akanyang'anywa, akaangushwa wapi? Duniani. Sababu ya nini? Ya kiburi. Ukiangalia mtu mwingine ambaye alikuwa na kiburi sana, ukiangalia kitabu cha Second Kings 5, kuna jamaa ambaye alikuwa jemedari wa jeshi anaitwa nani? Naaman. Wengi tumesoma sana history ya Naaman. Naaman alikuwa ni mtu alikuwa mwenye nini? Mwenye ukoma, si ni kweli? Na alikuwa jemedari wa jeshi, alikuwa kiongozi wa jeshi la Syria. Ndiye alikuwa anaongoza hiyo jeshi la nini? La Syria. Naamani wakati alipokuwa kiongozi na akona ukoma, kuna mwanamke kijana ambaye walichukua mateka wakitoka vita, ambaye ni Mwisraeli, akaletwa akawekwa katika nyumba ya Naamani. Au anamtumikia nani? Mke wa nani? Wa Naamani. Wakati alipoona akasema, laiti bwana yangu angejua kuna mtumishi wa Mungu aliyeko angemponya ukoma wake. Naamani alipopewa hiyo ripoti, akaandika barua akatuma pale Israeli. Kiongozi wa Israeli anasema, huyu ananichokosa, niko na nini mimi siwezi kuponya. Mwenye alimuita anaitwa nani? Bwana asifiwe. Nabii wa Mungu akasema, na akuje kwangu, nitamponya ukoma wake. Hebu tusomee mstari wa 8. Second King.
Mstari wa 8 unasema, ikawa Elisha yule mtu wa Mungu aliposikia kwamba mfalme wa Israeli ameyararua mavazi yake, ndipo akatuma mtu kwa mfalme akisema, mbona umeyararua mavazi yako? Na aje sasa kwangu mimi, naye atajua ya kuwa yuko nabii katika Israeli.
Asante. Wakati barua ilipomfikia mfalme, wa Israeli akasema, mbona unayarua mavazi? Na akuje kwangu, kweli nitamponya, atajua kuna nabii katika nini? Katika Israeli. Naamani alipopata hiyo ripoti akakuja kwa nani? Si alikuja kwa Elisha. Naamani alipofika pale kwa Elisha, alitarajia Elisha asimame, ainue mkono juu yake, aombe kwa jina la Mungu wake, ndio Naamani aweze kufanya nini? Kuponywa ule ukoma. Hebu enda mstari wa 10.
Mstari wa 10, neno la Bwana azidi kusema, naye Elisha akampelekea mjumbe akisema, enenda ukaoge. Akasema, enenda ukaoge katika Yordani mara 7, na nyama ya mwili wako itarudia, nawe utakuwa safi.
Asanti. Aliambiwa enenda ukaoge mara 7 wapi? Mto Yordani, na nyama yako itakuwa sa.
Safi.
Endelea 11.
11. Lakini Naamani akakasirika, akaondoka akasema, tazama, nalidhania bila shaka atatoka kwangu na kusimama na kuomba kwa jina la Bwana Mungu wake na kupitisha mkono wake mahali penye ugonjwa na kuniponya mimi mwenye ukoma.
Naamani alikasirika, akajawa na kiburi, akasema kweli nilidhania kwamba, unaelewa Naamani ni jemedari wa jeshi, ni mkuu wa Syria. Hakutarajia kama kitu kama hiyo ataambiwa aende akaoge nini? Akaoge mara 7 katika mto Yordani. Aliona ni kitu ifai kwake. Aliona ni kitu ambacho akingefaa, awekelewe mkono na aponye na arudi kwake. Mambo ya rahisi rahisi, vile ambavyo hata sisi tunaona tunafanya mambo ya rahisi rahisi. Lakini haikuwa hivyo. Naamani kwa kujawa na kiburi akaondoka akaenda zake. Tunaona ukiendelea kusoma utakuta ya kwamba watumishi wake walimsihi sana. Maana alisema kuna mito mingi, angeoga huko kwake na afanye nini? Na apate kupona. Na hata sisi ndivyo inakuwa, hata tukikaa nyumbani tunaweza pata neno la Mungu. Hata tusipokuja kanisani. Kwanza siku hizi kuna mitandao tutapata yote yale yaliyokuwa yanaendelea. Ndio tunalala, tuamke masaa imeenda. Naamani alipo watumishi wake, tukiendelea kusoma utaona watumishi wake walimsihi. Wakamwambia kama ungeambiwa ufanye kitu kingine kubwa ungefanya. Lakini hapa unaambiwa enda katika mto Yordani uoge nini? Mara 7 na damu na mwili wako ama dhambi yako yani mwili wako utapo.
7. Utaponywa.
Na sisi Mungu anatuita tuje kwake tuweze kuponywa. Naamani alipoenda akaoga pale mto Yordani mara 7, damu yake ilirudi kama mwili wake ulirudi kama mwili wa mtoto mdogo. Na sisi leo tunaoga wapi? Bwana asifiwe.
Amen.
Tunaoga wapi sisi leo? Magonjwa. Maana tunao magonjwa ya mwili na ya nini? Na ya roho. Ni wapi tutajichovya vile Naamani alivyojichovya katika ule mto Yordani mara 7? Yesu alikuja ndio atufie, afe kwa ajili ya dhambi zetu. Ndipo tunaambiwa siku hizi tuoge kwenye damu ya nani? Tuoge kwenye damu ya Yesu. Bwana asifiwe.
Amen.
Tuoge kwenye damu ya Yesu ndipo tupate kuponywa magonjwa ya kimwili na nini? Na ya kiroho. Tutakapoingia kwa Yesu, tutakapojisalimisha kwa Yesu, nina hakika ya kwamba magonjwa yale yote tuliyo nayo tutaweza kufanya nini?
Kuponywa.
Tutapona. Na magonjwa yale tuliyo nayo ya kimwili na kiroho, tuko na magonjwa mengi ya dhambi, tujiweke kwa Yesu ndio tutapata uponyaji. Tusiwe ni watu wa kiburi kama huyo jemedari aliyekuwa anaitwa Naamani.
Tunapokuwa na kiburi tunasahau ya kwamba Mwenyezi Mungu ambaye alituumba si mtu, si wa kiburi. Mungu aliyetuumba ni wa unyenyekevu, ni mpole na ni mnyenyekevu. Maana ndio unaona ya kwamba kama Mungu sio mpole, kama Mungu sio mnyenyekevu, hatungalikuwa hapa siku ya leo. Tungekuwa tunatenda dhambi na Mungu anafanya nini? Anatumaliza. Lakini yeye Mungu ni mnyenyekevu. Mungu anapenda kila mtu atubu na amrudie nani? Amrudie yeye aweze kupona. Tuwe tugeuke jinsi ambavyo tulivyo. Kama kuna mahali ambapo tunaona kweli kiburi imetuingia, tuombe Mungu atusamehe. Tuwe wanyenyekevu. Tusionyeshane. Tusahau Mungu, tuanze kuingiwa na nini? Na kiburi. Ninapoenda, hebu tusome kitabu cha Zaburi 32 verses 5.
Zaburi 32 mstari wake ni wa 5 inasema, nalikujulisha dhambi yangu, wala sikuficha upotovu wangu. Nalisema nitayakiri maasi yangu kwa Bwana, nawe ukanisamehe upotovu wa dhambi zangu.
Asante. Daudi ambaye tunaona mwenye kuandika kitabu ya Zaburi ambaye alikuwa mkubwa, anasema ya kwamba nilikujulisha dhambi yangu wala sikuficha upotofu wangu. Maana ya kwamba huwezi danganya Mwenyezi Mungu. Tumjulishe zile dhambi ambazo tunazo. Anatusubiri. Huwa anatusubiri tusipeleke kwake ndiye aweze kufanya nini? Kutusamee dhambi. Maana huwezi danganya Mwenyezi Mungu na huwezi jidanganya wewe mwenyewe. Ndipo Daudi anasema ya kwamba nilikujulisha dhambi yangu wala sikuficha upotofu wangu. Nilisema nitayakiri maasi yangu kwa Bwana, nawe ukanisamee upotovu wa dhambi yangu. Unapopeleka dhambi zako kwa Mungu zile ulizozitenda, maasi yako mahali ambapo umeenda kinyume na Mungu, ni hakika Mungu atakusamehe. Tusifise dhambi zetu, bali tusikabidhi kwa nani? Kwa Mungu, na msamaha tutapata. Tusiwe kama yule mtu ambaye alikuwa anaitwa Judas. Ukiangalia Judas wakati alipomsaliti Yesu, baadaye akaona amefanya dhambi, hakwenda kuomba msamaha kwa Mungu, bali alienda kwa nani? Kwa wale watu ambao walikuwa wamempea zile pesa. Kuliko aende kwa Mungu aombe msamaha, anaenda kuomba msamaha kwa wale watu ambao walikuwa wamempatia zile pesa zenye alikuwa zile alizokuwa anauza Yesu. Na ndipo baada ya kukabidhiana zile pesa ilitokea nini? Si ni kifo. Alienda akafanya nini? Bwana asifiwe. Alifanya nini? Si alijinyonga. Na angeenda aombe msamaha kwa Mungu, si angesamehewa? Bwana asifiwe. Tunapojipeana kwa Yesu ama tunapokuwa tumeenda kinyume na Mungu, hebu tujikabidhi kwake. Tuombe msamaha kupitia kwake na atatusamehe. Ninaposoma kitabu ya mwisho, kitabu ya Luka, Luka ni 15. Luka ni 15 mstari wa 7.
15 mstari wake ni wa 7, neno la Bwana linasema 15:7 inasema, nawaambia vivyo hivyo kutakuwa na furaha mbinguni kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja atubuye, kuliko kwa ajili ya wenye haki 99 ambao hawana haja ya kutubu.
Asante. Yesu anasema ya kwamba nawaambia kutakuwa na furaha mbinguni wakati mwenye dhambi mmoja anafanya nini? Anapotubu, kuliko wale 99 ambao hawaoni haja kufanya nini? Ya kutubu. Kwa hivyo tunapotubu dhambi, ni kweli hata malaika wenyewe wanashangilia. Kunakuwa na furaha mbinguni. Na dhambi ambazo tumeficha, dhambi ambazo inaweza kutufanya mahali tunapoenda tusifanye nini? Tusifike. Ukiangalia katika Joshua, wana wa Israeli walienda wakafanya dhambi. Walipofanya dhambi, wakachukua vile vitu ambavyo, mmoja wao alichukua vitu ambavyo vilikuwa vimewekwa wakfu. Na waliposimama mbele ya adui, walifanya nini? Walishindwa. Si ni kweli? Maana ukisoma Joshua, ni kitabu cha Joshua 7, ukianzia 1 na kuendelea, utaona jinsi walivyofanya dhambi. Hebu tusomee mstari wa kwanza. Kitabu cha Joshua 7 mstari wa kwanza inasema nini?
Joshua
Joshua ni 7 mstari wa kwanza.
7 mstari wa kwanza inasema, lakini wana wa Israeli walipofanya dhambi katika kitu kilicho lakini wana wa Israeli walipofanya dhambi katika kitu kilichokuwa wakifu, maana Akani mwana wa Karmi mwana wa Zabdi mwana wa Zera wa kabila ya Yuda alitoa baadhi ya vitu walivyo.
Rudia. Asante. Unaona ya kwamba wana wa Israeli walipofanya dhambi, mtu mmoja ndiye alifanya dhambi akachukua, huyu anaitwa Akani, akachukua vitu ambavyo ilikuwa imewekwa nini? Wakfu kwa kazi ya Mungu. Hawakuweza kusimama mbele ya adui zao. Ukiendelea kusoma utapata ya kwamba walienda kupiga mji ambao unaitwa Hai. Joshua alituma wapelelezi. Waliporudi na ripoti walimwambia kwamba hao watu ni wadogo sana, hata usitaabishe watu wengi. Maana tukienda wengi wataona ni vile tuko wengi. Atume watu elfu ngapi? 2 ndio waende wapige hao watu. Baada ya hiyo ripoti kufikia Joshua, akatuma wale watu. Wana wa Israeli walianguka mbele ya nini? Ya adui zao. Sababu ile dhambi walikuwa wamefanya ndiyo ilifanya wakashindwa kusimama mbele ya adui zao, wakapigwa wote. Na ndipo unapoendelea kusoma utaona ya kwamba Joshua akaanguka kifundifundi. Soma mstari wa 7.
Mstari wa 7 neno la Bwana inasema, Yoshua akasema, E Bwana Mungu, kwa nini umewavusha watu hawa mto wa Yordani ili kututia katika mikono ya Waamori na kutuangamiza? Laiti tungalikuwa radhi kukaa ng'ambo ya Yordani.
Asante. Tunaona ya kwamba Joshua analia. Joshua yu yale yaliyokuwa yanaendelea ni ya kwamba katika wana wa Israeli kuna mmoja alikuwa amefanya nini? Dhambi ambayo ni Akani, na ndiyo iliyofanya wana wa Israeli wakashindwa kusimama mbele ya maadui zao. Ukiendelea kusoma hapo utapata ya kwamba Joshua alianguka kifundifundi chini. Mungu ndiyo tunaona Mungu anamkujia na kuongea na yeye, kumuonyesha ile dhambi wamefanya ni dhambi iliyofanya washindwe kusimama mbele ya nini? Ya adui. Na ukiendelea kusoma utapata ya kwamba Mungu aliongea naye akamwambia awaite wote afanye nini? Akawatakase. Bwana asifiwe. Je, na sisi tunaendelea kutenda dhambi? Na kama tunaendelea kutenda, tumetenda dhambi, mbona tusiombe msamaha? Tusije tukawa kama Akani ambaye yule alichukua vitu ambayo ilikuwa imewekwa wakfu kwa ajili ya kazi ya Mungu, Ikafanya wana wa Israeli wapea adui wao kisogo, na walikuwa wanaenda kuwafanya nini? Kuwapiga. Lakini wana wa Israeli walipigwa wakarudi nyuma kwa sababu ya dhambi. Kitabu ni cha Luka hiyo 15 mstari wa 10.
Luka 15 mstari wake ni wa 10, neno la Bwana linasema, nawaambia vivyo hivyo kuna furaha mbele ya malaika wa Mungu kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja atubuye.
Asanti. Yesu anasema ya kwamba vivyo hivyo kuna furaha mbinguni mbele ya mwenye dhambi moja afanye nini?
Atubuye.
Atubuje. Soma mstari wa 9.
15.
Wakati mstari wa 9 inasomwa, wanakuja wakuja watupe wimbo wa mwisho.
Luka ni 15 mstari wake ni wa 9. Inasema, na wakiisha kuiona huwaita rafiki zake na jirani zake, akawaambia, furahini pamoja nami kwa kuwa nimeipata tena shilingi ile iliyonipotea.
Asanti. Yesu anasema ya kwamba kuna mtu ambaye alikuwa amepoteza shilingi moja. Ukipoteza shilingi moja unaenda kufanya nini?
Kuitafuta.
Kuitafuta. Na ukiisha iona, ndipo tunaona ya kwamba unawaita wale majirani, unawaambia kujeni tufurahi pamoja, maana ile shilingi iliyokuwa imepotea nimefanya nini?
Nimeipata.
Nimeipata. Ndivyo hivi ilivyo katika mbingu. Wakati mtu mmoja ambaye alikuwa ameenda kinyume na mapenzi ya Mungu, wakati mwenye dhambi moja anapotubu na kumrudia Mungu, inakuwa hivyo hivyo furaha inayokuwa wapi? Mbinguni. Malaika wote wanashangilia. Kunakuwa na furaha katika ile mbingu sababu ya mwenye dhambi moja anayetubu. Mwenye dhambi ambaye amekubali kusiungama dhambi zake mbele za Mungu, sio kuungama kwa wanadamu. Mbingu yote inafurahi. Furaha inakuwa mbinguni. Bwana asifiwe.
Amen.
Ndivyo naomba ya kwamba hata sisi, hebu mahali ambapo tumeenda kinyume na mapenzi ya Mungu, tumrudie Mungu, tutubu. Dhambi zile tumefanya saa aina yoyote, dhambi ni mingi, dhambi ni tofauti. Turudi Mungu, tumrudie Mungu, tutubu. Hebu tumwaibishe shetani yule anatuzuia kufika katika kanisa la Mungu masaa inayokubalika. Na ilali kwa kasi yetu tunaenda masaa inayokubalika. Hebu na tumwaibishe ndio turudi kwa Mwenyezi Mungu. Yule ambaye anatuambia masaa ya Sabato kuliko vile inavyoisha jioni tuende nyumbani, anatuambia tuende nyumbani saa ngapi? Saa 7. Na kwa kasi yako utoki saa 7. Mahali umeajiriwa utoki saa 7. Mbona unaogopa mwenye kukuajiri kuliko kumwogopa Mungu? Na Mungu ndiye mwenye kukupea uhai, ndiye mwenye kukupea nguvu ambayo unafanya naye kazi, sio mwenye kukuajiri. Ungekuwa na nguvu, hata mwenye amekupea kazi angekupea. Alikupea kazi sababu aliona uko na nguvu ya kufanya. Hebu turudi, mioyo yetu igeuke, tumrudie Mwokozi. Mahali tulipokuwa tumetanga mbali na yeye, turudi tumwangalie yeye, tumulilie na tutubu dhambi zetu. Mungu wa mbinguni awabariki.
Kama mwana mpotevu naja, nimechoka kutanga mbali, nimechoka kula chakula cha nguruwe, naja nyumbani. Kama mwana mpotevu naja, nimechoka kutanga mbali, nimechoka kula chakula cha nguruwe, naja nyumbani. Narudi Baba nyumbani, Bwana unipokee. Narudi, nimechoka kutanga dhambini. Narudi Baba unipokee. Narudi Baba nyumbani, Bwana unipokee. Narudi, nimechoka kutanga dhambini. Narudi Baba unipokee. Mambo ya dunia ya muda, bali kwako kuna uzima. Nilikula makombo miguuni pako, naja nyumbani. Mambo ya dunia ya muda, bali kwako kuna uzima. Nilikula makombo miguuni pako, naja nyumbani. Narudi Baba nyumbani, Bwana unipokee. Narudi, nimechoka kutanga dhambini. Narudi Baba unipokee. Narudi Baba nyumbani, Bwana unipokee. Narudi, nimechoka kutanga dhambini. Narudi Baba unipokee. Nimechoka kuwa mtumwa wa shetani, naja nyumbani. Nifanye kuwa mtumishi wako Baba, naja nyumbani. Nimechoka kuwa mtumwa wa shetani, naja nyumbani. Nifanye kuwa mtumishi wako Baba, naja nyumbani. Narudi Baba nyumbani, Bwana unipokee. Narudi, nimechoka kutanga dhambini. Narudi Baba unipokee. Narudi Baba nyumbani, Bwana unipokee. Narudi, nimechoka kutanga dhambini. Narudi Baba unipokee. Narudi, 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 nimechoka kutanga dhambini. Narudi Baba unipokee. Narudi, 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 nimechoka kutanga dhambini. Narudi Baba unipokee. Narudi Baba nyumbani, Bwana unipokee. Narudi, nimechoka kutanga dhambini. Narudi Baba unipokee. Narudi Baba nyumbani, Bwana unipokee. Narudi, nimechoka kutanga dhambini. Narudi Baba unipokee. Narudi, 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 nimechoka kutanga dhambini. Narudi Baba unipokee. Narudi, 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 nimechoka kutanga dhambini. Narudi Baba unipokee. Narudi Baba nyumbani, Bwana unipokee. Narudi, nimechoka.
Kutanga dhambini, narudi Baba unipokee. Narudi Baba nyumbani, Bwana unipokee. Narudi nimechoka kutanga dhambini, narudi Baba unipokee.
Ni kweli tumekuwa watenda dhambi. Kilichomo ni ya kwamba ni turudi kwa nani? Turudi kwa Yesu aweze kutupokea. Na si yawai ama sijui kama kuna mwenye anaweza rudi kwa Mungu afanye nini? Amkatae. Kunaye kweli? Ama mtoto wako akienda kama huyo mwana mpotevu alienda, si aliporudi kwa baba yake alipokelewa? Bwana asifiwe. Si alipokelewa na akawa kama watoto wengine? Mbona sisi tusirudi kwa Mungu? Ilivyo ni ya kwamba wakati uliopo ndio wakati wa kumrudia Mungu. Ya kesho hatuyajui. Hakuna mtu anayejua vyenye kutakuwa lini kesho. Maana itafika wakati ambapo hata mahubiri itaisha. Wale waimbaji wanaokuimbia kila siku, mpokee Mungu, mpokee Mungu, uimbaji utakoma. Iliyoko ni ya kwamba wakati uliopo ni wakati huu. Mjitoe kwake Yesu, umrudie Mwenyezi Mungu. Kama unaona ni vyema kumrudia Mungu mahali ulipokuwa umeenda kinyume na mapenzi yake, simama. Tukiona tumetanga mbali, kweli tulikuwa tumetanga mbali, hebu na tujiangalie, tujioje wenyewe, tumrudie Mwenyezi Mungu na tuweze kupata ombi. Lihimidiwe litukuzwe jina lako Muumbaji Mfalme. Wewe ndiye uliumba mbingu na nchi na wanadamu waliomo. Wewe ndiye unayetujua Muumbaji Mfalme tunayoyawaza mioyoni mwetu. Wewe ndiye unayetujua yale yote tunayoyafanya. Tazama wana wako Baba wamesimama mbele yako. Kama kuna mahali walikuwa wameenda kinyume na mapenzi yako, Baba, wanapoomba wakurudie. Baba, tenda mapenzi yako, wapokee. Jinsi ambavyo yule mwana mpotevu alivyopokelewa na baba yake, hata sisi tumekuwa wapotevu wa dhambi kwa njia tofauti tofauti. Baba, tunakuomba ukatupokee, katufanye kama wana wako. Ndipo wakati utakaporudi na ufalme wako wa mbinguni, tuwe sisi tuliopo hapa tutakuwa wa kwanza kukulaki mawinguni. Tunaomba haya katika jina la Yesu, tumeomba na kuamini.
Happy Sabbath, happy day. Wangapi wamebarikiwa? God bless you so much. Tumefikia mwisho wa ibada yetu asubuhi, na tunashukuru wale wote tumeunganika pamoja kwa njia ya mtandao, na tunawaalika tuunganike pamoja kuanzia saa 8 kamili. Thank you and God bless you.